Sisi kama Watanzania tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunailinda na kuitunza amani ambayo viongozi wetu waliotangulia walitekeleza katika misingi ambayo imetufanya sisi kama taifa Tanzania tuendelee kuwa na amani mpaka siku hii ya leo. Amani hii ambayo baba wa taifa aliitengeneza pamoja na waasisi waliotangulia walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa na amani. Na sisi ambao tulipata bahati ya kuzunguka kwenda kwenye mataifa mengine mbalimbali, tumejionea namna gani ambavyo kunapovunjika amani, familia hazikai pamoja, wazee hawakai pamoja, watoto hawaonekani, akina mama wanateseka. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunailinda na kuitunza amani ya taifa letu. Lakini pia tulivyoteremshiwa viongozi, walipokuja viongozi, hasa viongozi wa kuchaguliwa kama Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais, ambao wote hawa kimsingi katika chaguzi mbalimbali wanapita kwa kuchaguliwa. Anapopigiwa kura rais, hapo hapo anapigiwa kura na makamu wa rais. Maanake kura zinakuwa mbili. Sasa tunapochagua viongozi katika misingi ya dini, dini zote duniani zimetuwekea misingi ya kuhakikisha kwamba viongozi wanaochaguliwa ni viongozi wa kweli, viongozi wa haki, na tuna wajibu wa kuwalinda na kuilinda nchi kupitia kuwalinda viongozi tulionao. Sasa hili ni jambo ambalo pengine tunatamani katika vyumba vyote vya ibada, katika dini zote tuendelee kuihubiri kwamba viongozi wetu tuna wajibu wa kuwaheshimu, kwa sababu ndiyo dini imetutaka tufanye hivyo. Dini zote ambazo tunazisikia sisi wenyewe Waislamu na dini nyingine, katika vitabu vyao utakuta vifungu kabisa vimeainisha kwamba tuna wajibu wa kuwaheshimu viongozi wetu, kwa sababu viongozi hawakuja peke yao, wameletwa na Mwenyezi Mungu. Viongozi hawa wameletwa na Mwenyezi Mungu. Na anaweza akatokea mtu akatamani sana uongozi, lakini Mwenyezi Mungu asipende kumpa uongozi ambao yeye ametamani kumpa. Na Mwenyezi Mungu anawachagua viongozi anawataka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwaheshimu viongozi wetu. Sisi wa Rufiji tunajua umuhimu wa amani, kwa sababu yapo mambo yalitokea hapa Rufiji miaka kadhaa iliyopita. Tuliona hapa tulikuwa tunalala saa 11, au uongo ndugu zangu? Tunalala saa 12 tuko majumbani ndani. Na ilitetereka kidogo tu, tofauti na ambavyo mataifa mengine duniani yametokea. Kwa hiyo kukiharibika zaidi, akina mama watapata hasara, kwa sababu hawatakuwa na pakwenda. Watoto wetu na wajukuu zetu hawatakuwa na pakwenda. Lakini pia na sisi wenyewe wapi tutakwenda? Hili ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kujiuliza na kutafakari. Na mimi naomba niendelee kuwasihi ndugu zangu wa Rufiji, tuendelee kuwa na utulivu, kwa sababu tuliamua kufanya kazi kama ibada, kuwapigania wananchi wetu, tukijua kabisa maisha tuliyokuwa nayo, maisha yalikuwa magumu sana wananchi wa Rufiji. Tulikuwa na hali ngumu, hatukuwa na mashule, hatukuwa na vituo vya afya, hatukuwa na zahanati, hatukuwa na barabara, hatukuwa na maji safi, hatukuwa na chochote. Tulianza kazi kwa kufanya kazi kwa bidii, kuwatumikia wananchi wetu, kuhangaika kwa ajili ya maisha yao. Na leo hii tumejionea hatua kubwa ambayo tunaendelea kuifanya: ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa mazahanati kila kona, na hivi karibuni tunaanza ujenzi, pengine wiki ijayo, ujenzi wa kituo cha afya cha Umwe ambacho kitakuwa ni kituo cha afya kikubwa kabisa hapa Rufiji.